اللهم لا تؤاخذني بما يقولون واجعلني خيرا مما يظنون واغفر لي ما لا يعلمون.
Alhamdulillah, bado tunaendelea vizuri sana na Sheikh wetu, Allah ambariki na muhifadhi. Bado dakika chache tujitahidi inshallah kuvumilia. Tumevumilia muda mrefu sana na zinazobakia ni dakika chache za Sheikh wa mwisho, Sheikh Abdurrahman Al-Afriqi. Nilikuwa nimemwona hapa, sijui kama akishaondoka. Naam. Tuvumilie inshallah, yeye atatukokota kuanzia kwenye saa 10 na dakika 50 mpaka 11 na dakika 20, mpaka 11 na dakika 20. Naam. Itakuwa ni dakika 30. Kisha baada ya hapo kwenye mada yake utakuwa na maswali na majibu vile vile ya ujumla. Sasa baada ya dakika 20 hizo, dakika 30 hizo, yani saa 11 na dakika 20, tutakuwa na dakika 20 za maswali ya ujumla. Sasa mpaka kufika na dakika 45 tutakuwa tumemaliza. Na dakika 25 zitakuwa za maswali inshallah kwa masheikh zetu wote kwa ujumla tuweze kuwauliza. Barakallahu fikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yardahu. Wassalatu wassalamu ala khairil anami Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake ambazo hatuwezi tukazihesabu. Katika neema zake hizo Allah azza wa jalla ni neema ya kutujalia kuwa Waislamu na kutujalia kuwa ahlu sunna na kutuwezesha kufahamu kwamba Uislamu wa haki ni Qur'ani na maneno yake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kuifuata fahamu ya wale wema waliotangulia. Hiyo ni neema kubwa. Ukijiona hivyo mshukuru Allah tabaraka wa taala, sababu kuna wengi ni Waislamu lakini hawakujaliwa kuona kwamba fahamu ya maswahaba ndio fahamu ya kufuata. Kabla msijaendelea, na toa shukrani zangu kwa masheikh waliotangulia kutuelimisha leo hapa, na vile vile tunashukuru viongozi wa msikiti huu akiwemo al-Imamu Kanjali kutupa fursa hii kuja katika huu msikiti hapa leo kuzungumza jambo ambalo lilikuwa halijawahi kupatikana kwa siku zilizopita. Kwa hiyo tunashukuru kwa kufungua mlango huu, kuturidhia kuja kuzungumza na Waislamu, ahlu jamaa, ahlu sunna wa msikiti huu. Ni Mtume alivyosema, ashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ashukuru watu. Kwa hiyo kushukuru watu vile vile ni katika dini yetu, wewe kufanyia jambo lizuri ambalo ni la kheri, ni washukuru. Kwa hiyo tunawashukuru viongozi wa msikiti huu kutufungulia mlango huu kuja hapa na kuzungumza mbele yenu. Mimi nimechaguliwa maudhui ya kuzungumzia ubora wa siku 10 za mwezi wa Ramadhani. Wanachuoni wa Ahlus Sunna wamekubaliana kwamba mwezi wa Ramadhani ni afdalu shuhuri, ni mwezi mbora kuliko ni miezi yote. Hii ni jambo halina shaka, halina ubishi katika Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi bora kuliko ni miezi mingine yote. Vile vile wakakubaliana kwamba katika mwezi wa Ramadhani siku 10 za mwisho ndio afdalul ayami, ndio siku bora kuliko ni siku za ambazo zimetangulia 20 za mwanzo. Na hikma ya kufadhilisha siku hizi au mwezi huu, wanachuoni wamefuatilia akakuta kwamba maisha ya Muislamu wakati wake bora na wakati wa mwisho. Wakati mtu bado uko kijana, una nguvu zako, unafanya unaojisikia, lakini wakati unakurubia mwisho au wakati umetoka duniani au umekwishafikia umri wa uzee, ule ndio wakati bora ambao lazima uwe makini nao, ambao ukitoweka katika wakati wako wa mwisho, zile tabia ambazo ulikuwa nazo ndio zitakupa thamani au zitakudhalilisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana ikaja katika hadithi anasema Rasulullah, wa innal abda la ya'malu bi'amali ahli aljanna hatta la yabqa ma'ahu hatta la yabqa bainahu wa bainaha illa dhira' fayasbiqu alayhi alkitabu fayamalu bi'amali ahli an-nari fayadkhuluha.
Anasema mwanadamu anaweza akafanya matendo ya watu wa peponi, unamwona ni mcha Mungu, mtu safi, mnamsifia, lakini mwishoni mwa maisha yake bado kidogo aondoke, makadara yanamgeukia, anafanya vitendo vya watu wa motoni, alafu anaingia motoni. Lakini mwanzo huku alikuwa mwema kwa macho ya watu, watu wanamwona mtu mzuri, anasali, anafanya mengi, anashiriki katika mambo mengi ya Kiislamu, lakini kabla ya kutoka ulimwenguni akabadilika, akafanya matendo ya watu wa motoni na akaingia motoni. Vile vile na kinyume chake, wa innal abda la ya'malu bi'amali ahli an-nari, na mwanadamu mja anza akafanya matendo ya watu wa motoni, unamwona mtu muovu kabisa, lakini kabla ya kufariki mambo yakabadilika, akatubu, akafanya mema, alafu akaingia peponi. Kwa hiyo katika dini yetu hii mwisho wa mwanadamu ni wakati mzuri, ni wakati ambao ndio unakupa thamani. Ndio maana mwezi wa Ramadhani Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema la'allakum tattaqun ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi ambao mmeamini mmefaradhishiwa kufunga mwezi wa Ramadhani kama walivyofaradhishiwa waliokuja kabla yenu. Kwa nini? Ili muweze kumcha Allah. Takumcha Allah utajiona wewe kama umemcha Mwenyezi Mungu mwishoni mwa mwezi wa Ramadhani. Inaanza siku 10 za mwisho hizi ndio utajifanyia tathmini. Je, wewe umebadilika? Sababu katika hikma za mwezi ni kukubadili kufikia ucha Mungu, kukubadili kufikia ucha Mungu, hasa na kuweza kubadilika baadhi ya tabia uziache, la'alakum tattaqun. Ndio maana tukaambiwa wakati mwezi wa Ramadhani, fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfuthu wala yaskhabu fa in sabahu ahadun, mpaka mwisho wa hadithi wa Kiarabu. Ikiwa mmoja wenu amefunga asisemi maneno machafu. Inakuja kubadili ulimi wako, kuchunga ulimi. Wengi tunasemaga maneno ya uchafu, kutukanana watoto wako, hata wale ambao wanakuzidi umri unawatukana, ni tabia mbaya. Lakini Ramadhani ikija, unaambiwa akiwa mmoja wenu amefunga basi asisemi maneno machafu wala asibishani. Na ikiwa mtu atakuja kukuchokonoa, fa insabahu ahadun, mtu anakuja kukutukana, kuchokonoa, wewe mwambie fa inni mru'un saim. Mtu anataka mpigane, msukumane, mwambie mimi nimefunga. Swaumu inakuja kukubadili, kukutoa kwenye ukaidi, kukuleta kwenye humbleness, kwenye tabia ya unyenyekevu na kuweza kusamehe na kuacha ugomvi. Vile vile inakufunza mwezi wa Ramadhani, inatufunza kuwa wakarimu na kuwa watu wenye kuhisi kwamba huyu ana maumivu ambayo niliyapata wakati nimefunga, maumivu ya kuhisi njaa. Kwa ikaja amri wa yutimuna at'ama ala hubbihi, wanalishana vyakula mpaka mwisho wa aya. Sababu wakati kuna watu ambao Allah amewajalia riziki hawapati kusikia njaa wala kuhisi matatizo ya kukosa vyakula. Wale wengine Allah amewajaribu mwaka wao mzima kula ni shida. Kwa Ramadhani imekuja kufunza ukarimu, kuwasaidia wengine wakati wao unahisi ile njaa ambayo umehisi mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo siku za mwisho kama hizi Mtume alayhi wasallam alikuwa anaonyesha fadhila zake, umuhimu wake kwa kuzidisha mambo ya wema na ya kuonyesha ucha Mungu. Ashrul awakhir. Akasema katika hadithi ya Aisha, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fi ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa anajitahidi kufanya mema. Hapa yajtahidu hawakutaja kwenye vitu gani. Wanasema wanachuoni fi kulli alkhair, katika mambo ya khairi yote, kuanzia sala, kwa kusoma Qur'an na kufanya dhikri na kutoa sadaka. Kwa katika hadithi nyingine alikuwa anatoa kama vile upepo wenye kusukumwa. Sasa ilikuwa ikija siku 10 zimeingia, yajtahidu fi ashri al-awakhir, anajitahidi siku za mwisho hizi mambo ambayo alikuwa hayafanyi kabla ya siku 10 za mwisho. Miongoni mwa hayo mambo anataja katika hadithi nyingine, yuhyi al-laila, alikuwa usiku halali. Siku zingine za mwanzo labda alikuwa analala kidogo, lakini siku za mwisho yuhyi al-laila, ahya al-laila wa ayqadha ahla, na kukaa macho peke yake, anaamsha na wake zake na familia ili kushiriki. Siku 10 za mwanzo za katikati labda alikuwa afanyi hivyo. Sasa kuonyesha kwamba mwisho ndio pa kujitahidi sana kuliko ni mwanzo. Sasa zinakuja mwezi unakuja kumalizika, Bado siku 10. Sasa mule ambaye ana alama za kubadilika kwenda kwenye ucha Mungu hata kuwa mvivu siku 10 za mwisho. Ukiona umekuwa mvivu katika siku 10 za mwisho, ni alama mbaya kwamba wewe inagusa ile hadithi ya Mtume, raghima anfu mri'in adrakahu ramadhanu falam yughfar lah, ameangamia kangukia pua mwanadamu ambaye Ramadhani imemkuta yuko sawa, yuko na afya, lakini hakusamehewa. Utajuaje kama hakusamehewa? Hiyo ni jambo la ghaibu, maanake wewe hukubadilika. Sasa hizi 10 ndio umekuwa mvivu kabisa, ndio umeshiriki mipira, ndio mipira imepamba, wewe umesali tatu za mwanzo, nimeshamaliza. Kumbe hizi 10 za mwisho ndio za kuonyesha kama wewe kweli ulifaidika, roho yako ililainika, umekuwa mtu safi. Sasa kama 10 hizi ambazo zinaingia, wewe umejikuta uko mvivu, Qur'an ndio umeweka pembeni, umekwenda kinyume na alamati zinazoonyesha kwamba huyu jamaa kafaulu, sababu mwenye Mtume alikuwa anazidisha kusoma Qur'ani, kusali, anaamsha familia ya mwenye anasali, yashadda almizara, hata nguo anaikaza, yani kinaya, ishara kwamba anasali sala ndefu, kasimama, nguo anaikaza isiregee ikaanguka. Sasa wewe 10 za mwisho ndio sasa nguo zako zimeregea, haupatikani. Hii ni alama kwamba siku za mwanzo hukufaidika, la'allakum tattaquna, ile faida ambayo ile hikma ambayo Allah ametuwekea mwezi wa Ramadhani, tupandishe ucha Mungu. Sasa hizi siku za mwisho jitathmini, ujitizame, je, umefikia wapi katika motivation, ile himma, ile kutaka kumwabudu Allah azza wa jal. Sasa mpaka ikaja adabu ya itikafu, bila shaka imeshazungumziwa darasa hilo, sitaingia kwa urefu. Kukata mambo ya dunia yote, unakuja kukaa msikitini ili uzidishe. Yote ni njia za kuzidisha ibada. Siku 10 za mwisho ikafanyiwa sharia ikatupa itikafu, kuhamia msikitini, jambo linajulikana kwa Waislamu wote. Hiyo maana ni kwa nini? Ili ujipe fursa ya kuachana na yote ya duniani, uwe tu wewe na Allah azza wa jalla. Simu imefungwa, hata mke wako umemwacha, watoto hauchezi nao tena, uko tu hapa siku 10 ukiziweza hizo au siku ambazo utakazoziweza, lakini ni muradi unataka kuzidisha ibada siku za mwisho hizi. So siku za mwisho katika dini yetu ni muhimu sana. Ndio maana katika dua za Mtume alifunza watu sana, anawaambia ombeni mwisho mwema, husna al-khatima, muombe Allah azza wa jalla akujalie mwisho wako uwe mzuri, sio mwanzo atuutili muhimu sana. Fanya mema umeamrishwa, lakini huku mwisho utakapofariki wewe ndio watu wataona yeye mashaallah akafariki mtu mwema. Hamuoni mtu akifa yuko katika harakati ya wema, watu wanamsifia amekufa katika harakati, alikuwa anasali, amekwenda hija tu, kufika hapa akajifia zake, katoka Maka kufanya wiki. Unaona mwisho wanaona kama kifo kizuri, ametoka Maka kaja hapa kafa, amefanya hivi jambo la kheri, amekufa. Na mtu mwingine akifanya mabaya kafia kwenye mabaya hayo anazungumza vibaya. Kwa hiyo hikma, wanachuoni wote wamezungumza Ahlus Sunna kwamba siku 10 za mwisho za mwezi wa Ramadhani zimekuja kuwa muhimu, sababu ni hikma ya kuonyesha kwamba umuhimu wa umri wako wewe unaonekana siku za mwisho, wakati wewe unakurubia umekuwa mzee au kijana ambaye amefariki ni kijana, je kafariki vipi? Ndio maana mzee anapokosea katika dini hii ya Kiislamu anatajwa vibaya kuliko ni kijana. Katika watu watatu ambao Mwenyezi Mungu hatawatizama wala hatawatakasa wala hatawasemesha siku ya Kiyama, yumo ambaye shaykhun zani, mzee. Mzee katika lugha ya Kiarabu anaanzia miaka 50 na kwenda juu. Maki hii miaka umefikia unakurubia kufa zaidi ya kijana ambaye ana miaka 20, japokuwa anaweza akafariki, inajulikana hivyo, lakini kikawaida kimaisha unapokuwa mzee miaka fulani, mzee miaka 90, eba unaingia miaka 40 mbele yako mzee miaka 90, ummatu Muhammad ni vigumu, unatua tajifia kesho kesho siku za usoni, lakini kijana ana nguvu bado, ana matumaini makubwa na ana shahawa nyingi. Sasa mzee vile vile mambo ya kufanya maovu lazima yapunguke, sababu unakurubia. Sasa huu mwisho uangalie mwisho wako, utengeneze uwe mwema, usife na mwisho mbaya. Ndio maana akasema shaykhun zani, mzee. Na hapa shaykhun katika lugha ya Kiarabu naweza kusema nagusia ile pembeni, pote ya pembeni, sababu watu wengi wanaitana shekhe, wanaona kama shekhe ni jambo la muhimu sana, lakini sheikh asili yake ni mzee, lugha ya Qur'ani na ya hadithi.
Hakuna nafasi sheikh ametajwa kwa daraja ya elimu fulani, lakini Waarabu wakazungumzia baadaye, mtu akisoma, mtu akifuata, hata nchi zingine ukifuata dini, ukivaa kanzu sana unaitwa shehe, ukiwa na ndevu unaitwa shehe, ukiwa mpole unaitwa shehe, ukiwa na msafu mfukoni unakuwa shehe. Lakini sheikhun ni umri, ni umri wa mtu, ndio imetajwa Qur'ani hiyo, wa abuna shaykhun kabir, baba yetu ni mzee mkubwa. Hizi aya zote tatu au nne zimetaja mashekhe Qur'ani ni maana ya umri. Sasa maana hadithi nasema shaykhun zani, sio mwenye elimu shehe mzinifu, shehe ambaye ni shehe wa elimu, ni shehe wa kiumri ambaye bado anakwenda nyuma ya wanawake ambao si halali yake. Huyu anachukiliwa zaidi. Kwa nini? Anakurubia kufa, maki hajali kupata mwisho mwema, hajali kwamba yeye amekurubia kuondoka, sasa arekebeshe tabia zake. Sasa mwisho mwema, mwisho wa vitendo ndio unatiliwa umuhimu sana katika fahamu ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Ndio maana wanachuoni wakazungumzia ubora wa siku 10 za mwisho, maana ni wakati ambao mtu sasa anazidisha juhudi, haregei, anazidisha kutoa sadaka, anazidisha kusoma Qur'ani, kufanya dhikri, mpaka inabidi unakaa msikitini tu basi ili uepukane hata kuangalia ovyo ovyo barabarani, sababu zimekuwa siku 10 za mwisho ambazo inabidi uzishughulikie ili upate ule mwisho mwema kama Allah Azza wa Jal atakuwa amekujalia hivyo. Sasa katika masomo yetu tumefundishwa ubora wa siku 10 za mwisho, sababu na katika hizi siku 10 za mwisho ndio inaonekana kujitahidi, kathratul ijtihadi, kuzidisha bidii za aina yote za khair. Kama ulikuwa unasoma Qur'ani juzu moja, fanya 2 3 siku 10 za mwisho, fanya 4 5 kama utaweza, fanya 10 kama utaweza. Almuhimu zidisha, usibaki ile speed ya 10 za mwanzo na 10 za katikati. Kama ulikuwa hujalishiza lishiza, kama ulikuwa hujatoa sadaka toa, kama ulikuwa hujafanya mambo haujasali usiku sali sasa. Ndio maana Mtume ahya laila, usiku alikuwa macho usiku mzima, lakini alisali mausiku mengine. Kwa nini hizi za 10 ndio anakuwa halali kabisa na anakaza nguo na familia mkeni, na wenyewe wajitahidi kuonyesha kama hizi siku hii Ramadhani inaondoka. Hiyo ni katika hikma wanataja wanachuoni kwamba sisi Waislamu nyakati zetu bora ni wakati wa mwisho, na vile vile kuchunga wakati, kuchunga wakati, usipotezi muda. Sasa muda unakwisha, Ramadhani inaondoka, inataka kwenda bado wiki, bado siku ngapi. Sasa chukua wakati umebaki basi ushughulikie. Labda 10 za mwanzo hukuweza, ulikuwa na mambo mengine, 10 za katikati. Hizi za mwisho usiziache ziende hivi hivi. Ightinamul waqti, mazungumzo hivyo ina kuzindua, bana, ile fursa nataka kuchomoka, panibaki 10, naomba ofu katika kazi sije kutumika, au mimi nitakwenda msikitini nikakaa sababu zimekwisha bado 10. Hizi 10 za mwanzo sikuwa, nilikuwa busy busy, basi hizi nachukua huu muda ni upe thamani, sababu ndio ubora unaingia. Huenda ndio nikaondoka baada ya siku hizi nipate ule mwisho mwema. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi Ahlu Sunna kuupa umuhimu siku za mwisho. Kama ni umri umesogea, kumbuka umeshaingia 40, 40, 50, kuwa makini na mwisho mwema. Usiwe kama kijana miaka 15, 18, yeye ana mengi ambayo anayafikiria sababu ujana vile vile, lakini wewe umri fulani umeshafikia bado unapanga mambo chungu nzima. Mtu miaka 70 bado ananunua manyumba, ananunua mavitu chungu nzima, miaka 70 bado ananunua nyumba nyingine na nyingine nyingine, mpaka wapi? Sasa chukua muda uombe Mwenyezi Mungu akujalie mwisho mwema, sababu unakurubia kuondoka. Ndio maana kuna umuhimu wa kuendana na Lailatul Qadri, siku 10 za mwisho hizi. Ndio vile vile Allah akaweka huu usiku katika siku 10 za mwisho kuonyesha fadhila za siku hizi. Hii si usiku wa Lailatul Qadr wameafikiana wanachuoni kama imekuja ndani ya hadithi, unapatikana katika siku 10 za mwisho, sio za mwanzo, za katikati. Imeshathibiti kwamba ni fil ashr al-awakhir min Ramadhan, siku 10 za mwisho, fil autari, zile siku ambazo hazisabili hazigawiki mara mbili, siku za witri. Sasa ni kukupa tena kukuzindua, sababu hii usiku ukiupata ni khairu min alfi shahrin, kama mnavyojua ni bora zaidi ya miezi 1000, umri wa miaka 83 wa ibada. Sasa mwanadamu sunni salafi mwenye fikra hii amezindukana, hataki fursa impite. Sasa utaipata vipi bila kujitahidi, bila kukaa macho, bila kusoma Qur'ani, bila kusali usiku, bila kufanya dhikri usiku? Yeye siku tarehe 20 kuamkia tarehe 21 ndio kwenye mpira, ndio imekuja machikali unakwenda, ni alama mbaya. Tarehe 23 uko kwenye mpira, ni alama mbaya. 27 ndio machi imekuwa unakwenda, alama mbaya. Maana wewe hujali Mwisho wa matendo yako. Sasa ikawekwa usiku kutuhimiza vile vile tufanye ijtihadi, tunyanyuke, tumche Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuwe makini katika siku hizi za mwezi wa Ramadhani, izitukumbushe kwamba siku za mwisho katika maisha yetu ndio tuzipe umuhimu sana, na zingine tuzipe umuhimu hata za mwanzo, lakini unapokurubia mwisho hivi Ramadhani ni mafunzo kama hayo, inakurubia mwisho tayari tumeingia siku 10 kesho. Sasa 20 zimekwenda hivi kama tu mara moja, kufumba na kufumbua kama kitu tunavyozungumza ni reminder, ni ukumbusho kwetu. Sasa hizi kwa nini hizi 10 huyu ubora ukuwekwa mwanzo, tupate Lailatul Qadri mwanzo afu tujikalie, kukuonyesha kwamba mwisho ndio kuna umuhimu. Sababu ingekuwa ni mwanzo, ewa tumeshapita Lailatul Qadri inakuwa tarehe 3 au 7 au 9 za mwanzo bwana, tayari mambo endelee huko, au za 10 imewekwa mwisho ili tupigane, tujitahidi kuonyesha ubora wa mwisho. Kwa hiyo usimdharau mtu ambaye angali hai ana mapungufu fulani kabla hajaondoka, ukajiona kama wewe ndio umempitia kwa imani, lakini angali hai na ungali hai. Allah azza wa jalla huenda akamgeuza yule mtu akawa mwema, kama hii hadithi ambayo tumeisoma, wa innal abda la ya'malu bi'amali ahli an-nar, anaweza kufanya matendo ya watu wa motoni, hatta la yabqa bainahu baina illa dhiraa fayasbiqu alayhi alkitab, inabaki maisha mafupi katika muda wake, afu makadara yanabadilika kisi Allah alimpangia, anafanya matendo ya watu wa peponi, anakufa katika hali hiyo, anaingia. Si tokea sasa zama za Mtume, watu wanasilimu wanakwenda kupigana vita, wanakufa, wanaingia peponi. Mtu kasilimu alikuwa sio Muislamu, alafu ameingia katika dini, imetangazwa jihadi, anakwenda kupigana, anafia huku, anaingia peponi. Kwa hiyo mwisho ni kutilia muhimu. Sasa hii Ramadhani katika hikma zake kuzipa fadhila siku 10 za mwisho hizi ni kutukumbusha umuhimu wa siku za mwisho, umuhimu wa mwisho katika umri, umuhimu wa mwisho katika matendo. Unaweza kuwa una bidii mwanzo mwanzo kama vile mwanafunzi mwanzo bidii unaanza, lakini baadaye unadhoofika. Lakini angalia kila siku unapofika unakurubia mwisho, zidisha bidii. Kwa hiyo tunaingia siku 10 za mwisho hizi, ndugu Waislamu, tuzidishe bidii kufuatia ubora wa siku hizi, mema yazidi, ili ujikute insha Allah uko katika wale ambao Mtume amewasifia kwamba Ramadhani imewakuta wako sawa na wakasamehewa madhambi yao. Usio katika wale ambao Ramadhani imewakuta wako hai na wana nguvu, lakini hawakusamehewa madhambi yao. Kwa hiyo akhuna alizungumza kama pata kama swali na majibu, mimi nazungumza tu kwa kifupi hivi hapa kukumbushana, alafu mashaikh waje wajibu masala, sababu wapatikane muda wa kutosha kujibu maswala ya ikhwa kama wanayo, kabla wakati wa jua kuzama hujafika insha Allah, na watu waweze kupumzika kidogo, sababu vile kuzungumza mengi watu wanachoka na wanasahau mengine yaliyozungumzwa. Mimi nitaishia hapa tu, tuachie ikhwa waje waendeleze insha Allah taala. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.